Viongozi kutoka jamii ya Aulihan wamepuuza mfumo wa demokrasia ya maelewano unaotumiwa katika baadhi ya maeneo, wakisema dhana hiyo inawanyima wananchi haki ya kufanya maamuzi yao wenyewe. Viongozi hao wamesema wakati uchaguzi unapokaribia, wananchi ndio wenye mamlaka ya mwisho ya kuamua viongozi wanaowataka kupitia kura, na kwamba hakuna kundi la watu linalopaswa kuwachagulia wananchi viongozi bila kupata ridhaa yao.
Far too long, we've been using the traditional methods of elders endorsing people. That is long gone. The public must decide because structured systems of governance through the elders have become so bureaucratic that service delivery has become wanting. We want to change that matrix because I believe the people's rights have been muzzled for far too long.
There is no equation of where the elders will come in our tents and decide what they should do on behalf of others. I think 75% of our generations today are under 40 years old. So it doesn't add up on them. For example, for us, we have a flag bearer from the Aulihan community. We will make an alliance with the other part of the county. And Shidiye being the sole candidate, I believe we have the number.